OpoaTV, sauti ya wote.
Huu ndio upendo marafidafi.
Sania, umekubali kuolewa kwa mahari mliokubaliana na Bwana Juma Juma kwa mahari mliokubaliana. Sania Yunus, Sania Ibrahim Yunus, umekubali kuolewa kwa mahari mliokubaliana na mchumba wako Juma bin Juma. Naam, inshallah. Funue muangalie vizuri, labda wamekubadilishia. Wasio wamekubadilishia. Namna hiyo.
Mpige na busu. Bibi harusi, Juma umemuona?
Ni yeye.
Umeona Juma?
Umemaliza kumfanyia dua?
Nani kwanza tukakamilisha na
Nani anapiga dua? Nani anapiga dua?
Bi harusi mtarajiwa ameridhia na amekubali kwa mahali waliokubaliana na Bwana Juma bin Juma kwamba swala hili litakamilika hapa kwa walima huu na kwa kauli zao. Yuko ridhaa inshallah.
Mimi ni Juma, nimekubali kumwoa binti Sania Ibrahimu kwa mahari tuliyokubaliana.
Ndiyo, utamtunza,
Ndiyo, nitamtunza.
hautomnyanyasa kwa hali na mali. Ndiyo, utamuhimiza kuswali.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Ninaomba uendelee kumtunza katika maadili ya dini. Katika masuala mengine ya shiriki, sisi Waislamu shiriki ni haramu. Mimi leo ninayeongea hapa na wanawake wane, na kuna mjumbe hapa MC alikuwa anasema kwamba majiko yapo mangapi? Nikamwambia ni rundo, watoto wa kike ni wengi. MC namba 1 akasema mimi mwaka jana nilikuwa hapa. MC namba 1 hajaniletea malalamiko dhidi ya mwanangu, atakuwa bado yumo ndani ya maadili ya dini. Kwa hiyo na wewe mjumbe wa halmashauri kuu wa msikiti wa Nzega, naomba huyu kijana Bwana Juma ni msilimu, naomba muwatunze katika maadili ya dini, muwalee katika maadili ya dini. Yeye leo mwanangu ametoka hapa, amekuja Nzega, wazazi wake wako Nzega sasa hivi, wazazi wake wako Nzega, lakini Juma na yeye aelewe kwamba wazazi wake wako Nyakayenzi.
Mzee wangu Mheshimiwa Ibrahim, wallahi kwetu tuna msimamo wa dini. Huyu ni kijana wangu wa dini, na mimi mwenyewe ni mwingia dini, na Abubakar Sadiq alikuwa ni mwingia dini na Omar Kiboko. Kwa hiyo sote usiwe na shaka, na wote wazazi wote waisha silimu wote. Naam. Kwa hiyo nitahusia kidogo kijana wangu na uhusiano mkubwa nao, tarudi kwa mkamwana wangu. Rasul salama aliwaambia wanawake mambo manne atakapoyafanya ataingia peponi bila hisabu. Cha kwanza kabisa ni kujistiri, kuvaa vizuri. Mtu asije akakutizama umevaa nguo nyingi, lakini ukitizama unaona Dar es Salaam. Hiyo haipo. Unajistiri vile vile, unajihifadhi na tupu yako isipokuwa kwa mume wako wa ndoa. Hiyo moja. Pili ni kusali swala tano kwa muda pamoja na kuisali nyumbani, ni thawabu kubwa sana. Tatu, ni kufunga saumu. Sijui kwa mama tuko pamoja.
Ine kabisa ni kumtii mume wako. Bila kumtii mume wako uingie peponi. Narudi, wanawake Rasul sallallahu aliwahusia mambo manne. Ya kwanza ni kujistiri. Mnisikilize wakina mama. Nguo zenu ambayo we mwenyewe unasikia kama umevaa vizuri kabisa. Na tupu yako kuhifadhi isipokuwa kwa mume wako wa ndoa. Vile vile ni swala tano kwa wakati. Unapika, unaandaa na muda wa swala. Vile vile ni saumu. Kabisa mwisho kabisa ya ine ni kumtii mume wako. Utaingia peponi bila mahesabu. Chingine wakina mama, kuna uhusia wangu, sio huyu peke yake kwa mwana wangu, nyote wakina mama. Waume zenu wasiwaone mmekunja sura. Macho ya ume asione wake zetu au wake waume zenu wasione sura zenu mmezikunja. Masikio asisikie masinani sauti mbaya. Pua lisisikie harufu mbaya kwako. Maana ya usafi. Sitakuwa na mengi. Waislamu, huyu mtoto tutamlea vizuri. Familia tuko vizuri. Kidini tumesimama kama alivyozungumza Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hatuna shaka. Sisi ni watu wa tauhidi. Tunaenda kitauhidi. Tunafuata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tuko pamoja mzee wangu, usiwe na shaka kwa mambo ya dini. Tutamtengeneza vizuri, usije ukamuona narudi hata yumba. Atakuwa mwenyewe na msosi upo. Sisi ni walimaji, hatuna shaka. Inshallah.
Mswalie Bwana Mtume.
Kwa hiyo nawashukuruni sana. Maana sasa hivi nishapata nilichoagizwa.
Naam, alhamdulillah.
Naomba sasa mnirejeshie kwa masaa nilale nyumbani inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe dada Sania, leo umefunga ndoa, leo umefunga ndoa, umeanza maisha mapya. Ewe dada Sania, leo umefunga ndoa, leo umefunga ndoa, umeanza maisha mapya.
OpoaTV, sauti ya wote.